Idara ya uokozi katika kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu imeiopoa miili ya watu watatu waliotumbukia kwenye shimo la maji taka sehemu ya Makumba kisiwani Mombasa. Watu hao walitumbukia juzi usiku wakati kukinyesha walipokuwa wakiendelea na shughuli zao. Akizungumza sehemu ya tukio, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir alipeana rambirambi zake kwa familia za waathiriwa hao, akiwahakikishia wakazi wa mtaa huo kuwa idara ya uokozi iko ange saa 24 wakati huu wa mvua nyingi kaunti ya Mombasa. Alitangaza kuwa kaunti inaangazia mikakati ya kuimarisha miundo msingi ya maji taka ili kupata suluhu ya kudumu dhidi ya mafuriko katika baadhi ya maeneo.
Miili ambayo kwamba tumeweza kuitoa jana yakiwa yako hai ni minne. Miwili ambayo kwamba tayari yashatoka ni miwili. Mwili ambao kwamba bado uko ndani ni mmoja. Lakini pia vile vile ni muhimu tuweze kuelezana kwa sababu wale wenye kukaa katika maeneo ya majengo mpaka maeneo ya ziwani, baada ya barabara kujengwa, ile drainage walioiweka hapa, drainage nne zote kwa pamoja ambazo kwamba mapana yake ni milimita 900. Ikawa sasa inaingiana. Wale waliojenga hii barabara walijenga milimita 600. Sasa nne za milimita 900 kuingia kwa 600 na mivua yakiwa ni hivi, itakuwa haiwezekani, kwa sababu itakuwa sasa unapeleka maji mingi kwa sehemu ambayo kwamba tundu ni ndogo. Hamna budi, hamna njia nyingine, hii barabara lazima tuweze kuibomoa, na tunaomba KENHA tuweze kufanya nao kazi kisawasawa, waweke ile milimita ya mita 1.5 itoke kuanzia hapa ielekee mpaka mwisho pale. Itakuwa ni suluhisho la kudumu kwa eneo hili lote.
Tusalie kwenye masuala ya mafuriko ambapo mbunge wa Sabatia Clement Sloya amewataka wakazi wa eneo hilo kuwa macho wakati huu wa mvua kubwa.